Karibu katika mfululizo wa vipindi vya Darasa la Uongozi. Vipindi hivi vinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Peter Mitimingi kutoka katika huduma ya The Voice of Hope Ministries.
Kuvaa nguo zinazobana kuliko kawaida na zilizo fupi. Unaingia kwenye daladala, anakuja mtu dada, kanguo ni kafupi, miguu imebana, yani ameibana mpaka imefika mwisho, mpaka unamuona kabisa huyu dada hana raha. Anatamani kama kungekuwa na kitu kingine ajaribu kufunikia. Na kwa sababu na wao wanapenda visiposi siposi, hawataki kutembea na mizigo, ana kapochi tu. Kwa unakuta kale kapochi kadogo anajaribu kukafunika funika pale, kujaribu kukava mapaja yale na maeneo yote ya miguuni pale, lakini bado hakatoshi. Alafu ukimwangalia ni kosa. Ukimwangalia ni kosa. Mimi nilikuwa nasoma chuoni kule counseling psychology. Profesa akasema hivi, katika saikolojia inaonyesha hivi, wanawake hawapendi yani unapomkazia macho kwa mfano kifuani kuchungulia maziwa yake. Yani hawapendi kabisa hiyo kitu. Au kama kwenye daladala hivi amekaa hivi afu kipensi ni kinguo ni kifupi, kukodolea macho kwenye mapaja pale. Yani ana feel very bad. Sasa mimi nikamuuliza professor, me I don't agree. Kwa sababu kama ana feel bad mtu kumkodolea macho, kwa nini amevaa? Kwa nini kaonyesha? Kwamba anaonyesha, lakini unapochukua hatua sasa ya kumkodolea anakasirika. Why? Na yeye mwenyewe ndio amevaa na akijua kabisa hiyo nguo iko kwenye alio. Kwa hiyo ni mavazi ambayo pia yanabomoa maadili. Vijana waliookoka, mabinti mpo? Nguo fupi marufuku. Nasema hivi, nguo fupi marufuku. Hata kama ni mchumba wako anakuambia mimi nataka nguo fupi fupi, mwambie mchungaji kasema marufuku. Kwanza mwambie wewe sio mume wangu, usilete sheria hapa na hujanioa. Kule Uganda walikuwa wanavaa nguo fupi jamani. Acha kabisa. Sio wa mama, sio wa dada, sio wake za wachungaji, sio ofisini, ni fashion. Hakuna mtu anataka nguo ndefu kule Uganda. Na hali ilikuwa ni mbaya, wanaume walipiga kelele mpaka rais alitangaza. Ikabidi rais atangaze marufuku, mwanamke yoyote atakayevaa vinguo vifupi vinavyohatarisha usalama wa wanaume akamatwe